Bwana Wastara na Dudubaya wameweka wazi kwamba huenda wakafanya jambo jema kwelikweli, jambo la ndoa. Imani Kingwendu unamfahamu Wastara na unamfahamu Dudubaya Konki Master. Nini ambacho natamani kuzungumza kuhusu wawili hawa?
Très bien, ce que c'est vrai na comprendre safi kabisa.
Umeongeaje hapo?
Nimeongea Kifaransa kidogo, est-ce que c'est vrai na comprendre, yani nakubali iko safi, na wakubali kweli kweli na comprendre, yani merci, nawapenda, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, nawapenda sana. Wastara we hawezi akakaa vile ana hata mume, unaona bwana. Dudu Baya pia naweza akakaa kama ana mke. Wameangalia, wameangalia, wameona, wamependana, so mbaya itakuwa ni vyema sana, na mimi ikiwezekana nitahudhuria kwenye harusi yao. Wastara sijute wala siogope kuolewa na Dudu. Dudu kwanza ni mstaarabu, sema basi tu kipindi kile kwa makuzi makuzi, unajua tena ukiwa bado vijana vijana. Dudu sasa hivi kashatulia, ashakuwa mtu mzima, anajua ili baya ili zuri, unaona bwana. Wasimtishe eti nani Wastara akienda kwa Dudu Baya atapata shida, atapigwa, atavunjwa mguu wa pili, sina nini, sio kweli.
Wasukuma wapigaji. Alafu wajeuri. Wanaume wa Kisukuma wanajisikia. Na sijui kwa nini akajiita hilo jina Dudubaya.
Na hiyo si wakorofi, Wasukuma wanakuwa wakorofi. Ukorofi wa Wasukuma ni maneno long time hiyo, lakini sasa hivi kila mtu kashaelimika.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, mbele yako ni mzee wetu bwana mzee Kingwendu, kama mnavyomuona akiwa ametulia, na hapa ni nyumbani kwake. Hajapanga jamani, mzee Kingwendu ana maisha yake, ana mijengo yake na familia yake, anaishi vizuri. Nimeona nizungumze naye machache kuhusu Wastara na Dudubaya kuweka wazi kwamba wana mpango wa kuingia kwenye ndoa. Ni jambo ambalo limefurahisha na limependeza watu wengi sana. Kwa hiyo mzee wetu Kingwendu, kulingana na hekima zake, nikaona leo nifike hapa na yeye azungumze kuhusu wawili hao Konki Master na Wastara. Mzee wangu Kingwendu, assalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naendeleaje mzee?
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ananipa kampani.
Hongera, nimefika hapo nje naona kuna gari imepaki pale. Vipi, tayari mambo yameshaenda vizuri? Maana ulihitaji gari, sasa vipi mambo yamejibu?
Yajibu wapi? Kwa sababu yule bwana mdogo nilijaribu kumuelekeza kwamba nipatie maisha na nini, lakini nadhani si alikuwa yuko busy sana, ama kama anaweza kusema wapambe nao sometime, maana hata nani na alicomment kasema oh, nani yule Kimambi si Kimambi, akomenti kasema oh, kama wewe boy Mondi kutaka kumpa gari Kingwendu aanze kumpa babake mzee Abduli kwanza, afu ndo ampe Kingwendu, si nani, mambo mengi sana. Nikaona kwani gari kitu gani? Mimi sio mara ya kwanza kumiliki gari, nishamiliki sana vigari vingi tu, mpaka ma Land Cruiser nishamiliki, Land Cruiser, Prado, unaona bwana, nishamiliki McLaren, nishamiliki hizo ST, bwana Karina, pikipiki zi boxer nini, nishamiliki sana kipindi cha nyuma, lakini ndio vile katika kuingia kwenye vinyang'anyiro vyangu vya ubunge wewe na nini, kutia nia kule ndo kidogo kule ndo umeniangusha angusha. Naona. Kwa hiyo nilikaa karibu miaka 5 ambayo sina usafiri. Nikajaribu kuongea na bwana mdogo, bwana mdogo alisupport akasema haina shida, maisha yataenda sawa tu, nitakutafutia na nini, lakini bado kwanza naenda Marekani, naenda huku na huku. Lakini nashangaa si wapambe wakamzuia zuia, akamwambia sina namna gani, vipi na nini, najua tena shughuli hizi. Unaona bwana, hata hiyo jambo la kununulia mtu gari ambayo kama mimi ni msanii mwenzake, siko kwenye udugu na yeye. Unaona bwana, tutasema kwenye ana ndugu zake, ana wadogo zake, nani, ana mke wake, ana nini, kwa nini asiwanunulie? Hajamnunulia Kingwendu. Sasa mbona alimnunulia marehemu Mzee Ngurumo? Kwani alikuwa ana ndugu, ana mke, ana watoto, ana familia? Si alikuwa na, mbona alitoa huruma tulikuwa tukamnunulia Mzee Ngurumo gari safi kabisa. Kibahati mbaya ndio vile imepita kama mwezi mmoja mzee amefariki, lakini tayari alifanya la maana. Unaona bwana, na yeye ni baraka za Mwenyezi Mungu. Sometimes unapomchukulia mtu ambaye mtu kama mtu mzima na nini, unakuta unapata baraka nyingi, sababu umemchukulia mtu fulani kitu fulani cha thamani. Bwana, sasa mimi mtu mzima ni ndio sina miguu, yani miguu yangu kidogo na problem.
Kama ni mguu wangu. Lakini okay, baada ya kuona kuna mivutano mivutano kuna huku, nikaona mimi bwana bado niko vizuri, sijakuwa mtu mzima na sanaa yangu bado inalipa vizuri tu, watu wananikubali. Kwa nini? Kwa bora nichachamee mwenyewe tu nipagawe mwenyewe huku na huku ni na nini na nini, ndio nikanunua kigari changu kile kia ST. Unaona bwana, lakini kwa nguvu zangu, sio mtu kanunulia gari, hapana. Nimepambana mwenyewe kwa nguvu zangu nikanunua ST hiyo hapo, ndo naiona mpya tu.
Kwa hiyo Mange Kimambi alianza kutia doa.
Alitia doa, aliongea kabisa kwamba oh, si Kingwendu na nini anunuliwe gari, kwa nini asimnunulie mzee Abduli kwanza, anze na babake mzee Abduli, si nani, mambo kibao. Wapambe umeongea ongea sana, nikaona yule mimi kama rafiki yangu, mjomba wangu, no bwana, nikaona okay, mimi ngoja nijaribu kuongea ili mimi nani, sio mbaya, lakini yeye mwenyewe hana shida, sema wapambe ndo ana matatizo. Haina shida, mimi ninunulia mwenyewe kwa nguvu zangu, kwa pesa yangu mwenyewe. Naona bwana, hiyo hapo usafiri nao sasa hivi sina shida hapa na hapa na nini, safi. Na nina uwezo vile vile tena kubadilisha usafiri mwingine kama nilivyokuwa nabadilisha kipindi kile, mara nilikuuza, mara niko kwenye Crown, mara niko huko. Unaona bwana, napambana mdogo mdogo, nadhani mpaka miezi kadhaa kadhaa huko mbele na kwenda mwaka auishi, naweza nikabadilisha tena usafiri mpya wa kisasa zaidi.
Labda ukaenda kwenye G-Wagon.
Ya nini huko kote, nenda kwenye Anaconda tu. Tafuta Anaconda fresh tu, unajua una mimi kitulia kwenye ka Anaconda kale kanaweka sawa duniani.
Bwana Wastara na Dudubaya wameweka wazi kwamba huenda wakafanya jambo jema kwelikweli, jambo la ndoa. Imani Kingwendu unamfahamu Wastara na unamfahamu Dudubaya Konki Master. Nini ambacho natamani kuzungumza kuhusu wawili hawa?
Kwanza mfano mdogo wangu Dudubaya amesha kufanya naye kazi sana kipindi kile anawika wika, unaona bwana, shafanya naye kazi sana. Halikadhalika hata Stara mwanangu wa Stara kipindi fulani tulikuwa tushakutana sana kwenye mashow mashow na nini, unaona bwana. Mimi naona ni jambo jema sana, wasanii kwa wasanii, wakongwe kwa wakongwe, kuoana ni jambo zuri, pia ni baraka kwa Mwenyezi Mungu na ni sunna vile vile. Mungu anasema mnapooana inakuwa ni raha duniani. Unaona, yani ni nzuri sana, sio kama ni labda imetokea labda bahati mbaya na nini na nini, hapana. Ni vyema kwa sababu Wastara we hawezi akakaa vile ana hata mume, unaona bwana. Dudubaya pia anaweza akakaa kama hana mke. Wameangalia, wameangalia, wameona, wamependana, sio mbaya, itakuwa ni vyema sana, na mimi ikiwezekana nitahudhuria kwenye harusi yao, iwapo kama nitakuwa niko home, naona bwana, kama sina route ya kwenda Mwanza kwenda wapi, lakini naomba dua kwamba nihudhurie shughuli yao. Ni safi sana Dudu alichokifanya kizuri, na Wastara kumkubali Dudubaya ni très bien ce que c'est vrai na comprendre, safi kabisa.
Umeongeaje hapo?
Nimeongea Kifaransa kidogo, est-ce que c'est vrai na comprendre, yani nakubali, iko safi, na wakubali kweli kweli na comprendre, yani merci, nawapenda, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, nawapenda sana, napenda sana.
Kingwendu unajua mpaka Kifaransa?
Sasa si unajua unapokwenda kwenye nchi ya watu lazima ujifunze lugha yao. Unaona bwana, ujifunze funze kidogo. So usiwe na hujui kabisa. Ujifunze funze lugha yao. Sababu mimi sana nimeenda Kongo, nishapiga piga mashow sana Kongo, na nikikaa Kongo nakaa miezi miwili mitatu narudi. Miezi miwili mitatu. Kuna kipindi nikakaa mpaka miezi 6. Niko Kongo napiga kazi kipindi cha nyuma sana mwaka 2007 na 8.
Wengi wanamuonya Wastara kwamba sijui Wastara atajuta, Wastara sijui atajuta kuolewa na Dudubaya. Hii unaizungumziaje?
Kujuta kivipi? Kwa sababu Dudubaya kama ni tabia zile, ni tabia zinakuwa utotoni utotoni na nini na nini, yaani yale makuzi makuzi. Sasa ni makuzi makuzi Dudubaya hana makuzi makuzi kama ile ya zamani, siku piga piga na nini, kisha kwa mtu mzima, unaona bwana. Kwa hiyo Wastara asijute wala asiogope kuolewa na Dudu. Dudu kwanza ni mstaarabu, sema basi tu kipindi kile kwa makuzi makuzi, unajua tena ukiwa bado vijana vijana. Dudu sasa hivi kashatulia, ashakuwa mtu mzima, anajua ili baya ili zuri, unaona bwana. Wasimtishe eti nani Wastara akienda kwa Dudubaya atapata shida, atapigwa, atavunjwa mguu wa pili, sina nini, sio kweli. Haya ni maneno tu ya watu. Unaona bwana, upendo ni upendo, mshapendana basi na inakuwa tayari. Unaona bwana, maisha yanaenda. Kwa hiyo nimwambie tu mwanangu Wastara asiogope hayo maneno tu, unaona bwana. Na pia Dudu kama ndiyo tabia ya zamani bado anayo, achana na hivyo vitu, ashakuwa mtu mzima sasa hivi.
Watengeneze maisha. Yeah.
Zile tabia za kumpiga Mr Nice si na nini?
Ah, si nakwambia ule ujana long time, sasa hivi hamna vitu kama vile. Dudu ametulia na shida.
Una imani kwamba Wastara atambadilisha Dudu Baya kwenye ile hali yake ya kupiga tungi nini?
Imani hiyo ninayo kwa sababu Wastara kwanza sio mnywaji, unaona eh? Wastara kwa hiyo akiona kwamba namna gani vipi mume wake hapendi mambo kama yale pale na nini, anaweza akaongea naye wakaelewana, wakapanga, inawezekana akapunguza, unaona. Lakini mitungi kuacha Dudu Baya direct inakuwa sio kweli. Anaweza akapunguza, naona bwana. Lakini mimi nikwambie tu, licha Dudu Baya anakunywa nini, ila kama nilivyokuambia pale wale Dudu sasa hivi tofauti na vile nyuma, naona, na sio Dudu, hata we mwenyewe, hata mimi mambo ya zamani zamani yale uko nao kuna nini, utakuta sasa hivi watu shaelimika elimika, watu wanatafuta maisha sasa hivi, sio kama kipindi kile mtu ushakuwa msanii, umetoka na nyimbo moja tayari uko juu unanunua gari, alafu nyumba ya kupanga. Unaona bwana, ule ujana wa kipindi kile wewe unaonekana wewe ni msanii, ana gari ana gari, lakini unalala nyumba ya kupanga. Lakini sasa hivi sasa watu wameelimika. Bwana, akipata chochote kitu tayari mtu ashatafuta kiwanja anajenga. Sasa kiwanja anacho long time, akipata hela anajenga. Sasa hivi iko hivyo, na hata tabia za binadamu na pia vile vile kadri unavyokuwa unabadilika badilika mdogo mdogo. Sasa Dudu amebadilika. Sina imani kwamba atakuwa na tabia zile za kizamani za kupiga piga sina nini na nini, no. Naona bwana, kwa hiyo na imani kwamba Stara anaweza akambadilisha Dudu Baya akawa kwenye level katika maisha ya kawaida ya imani ninayo.
Una imani kubwa kwamba Wastara atambadilisha Dudu Baya?
Anaweza akambadilisha Dudu Baya na Dudu Baya pia anaweza akabadilika vile vile kupitia Wastara. Yeah.
Wastara ana watoto lakini pia Dudu Baya ana watoto. Je, wanapokwenda kuishi pamoja, ikitokea labda mmojawapo hapendi watoto wa mwenzake, inaweza ikaleta picha gani?
Kuna msemo wanasema unapopenda mume penda na ukipenda boga penda na ua lake, si ndio maana yake? Alafu isitoshe umri wa Dudu Baya na umri wa Stara naweza kusema labda wanalingana, ama Dudu kampita kidogo wa Stara, si ndio? Na vile vile watoto wa Dudu na watoto wa Stara washakuwa wakubwa, nadhani wanajitegemea. Yeye kitu inatokeaga kwamba huyu ampendi huyu ampendi kutokana na nini? Watoto wadogo wadogo wanaweza kawa wako pamoja, watoto wa Dudu Baya wako pale, watoto wa mama wako pale, unaona, wadogo wadogo wanaishi pale. Kwa hiyo unakuta labda watoto wanapigana pigana na nini na nini, kuna mambo fulani fulani yanaweza katokea, lakini sasa yale mambo haiwezi kutokea hivyo kusema kwamba mimi namchukia mtoto wa watoto, kama Dudu Baya na watoto wake lazima Stara atawapenda watoto wake pia, watoto wa Stara pia Dudu Baya atawapenda watoto wa Stara, unaona bwana, kwa sababu pia ni watoto wake, na ukizingatia, kwa sababu ndoa itaendelea kudumu vizuri, watoto ni wakubwa. Ina maana watoto wa Stara kulia kumtembelea mama yao, wanaacha raha duniani kama kawaida, upendo. Sometimes mtoto nani atakamtembelea nani, safi. Unaona bwana.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.